Sakata la askari 8 waliosimamishwa kazi na kusomewa mashitaka kutokana na tuhuma inayowakabili ya kuomba rushwa ya shilingi bilioni 1 na baadaye kupokea rushwa ya shilingi milioni 700 toka kwa mfanyabiashara wa dhahabu aitwaye Sajid Abdallah Hussein, ambaye walimkamata wana dhahabu kiasi cha kilogramu 319.59 yenye thamani ya mabilioni ya shilingi za Kitanzania. Sakata hilo sasa limefikia katika hatua hii.
Ni jambo jema tumekutana siku ya leo. Kwanza ni kuwatakia heri. Ninapenda kutoa mwendelezo wa kazi iliyoanza kuanzia tarehe 5 ya ukamatwaji wa dhahabu kiasi kikubwa kabisa kutokea hapa nchini. Toka wakati huo, jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya uchunguzi na vyombo vya dola tumefanya kazi kubwa usiku na mchana ili kuweza kukamilisha upelelezi. Na katika hatua ya awali, ninyi nyote leo ni mashahidi, tumepeleka mahakamani watu 12 ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika sakata hili. Miongoni mwa watu hao, wanne ni wafanyabiashara na wanane ni maofisa wa polisi. Maofisa wa polisi wanashtakiwa kwa makosa mbalimbali na kwa sababu walitenda makosa ambayo yanaashiria kuwepo kwa rushwa na makosa mengine ili kufanikisha biashara hiyo ambayo ilikuwa ni haramu. Nipende kuwapongeza sana na kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kutoa tip, taarifa ambazo zilipelekea watuhumiwa kuweza kukamatwa. Huo ndio uzalendo ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiuhimiza kila siku. Tanzania hii ni ya kwetu. Hakuna mtu mwingine wa kuja kuijenga. Tutaijenga wenyewe kwa kuwa wazalendo. Kiasi cha dhahabu kilichokamatwa kina takribani thamani ya bilioni 27 pesa za Kitanzania. Sasa jiulize, zingeweza kununua madawati mangapi kama zote ni za serikali? Zingeweza kutibu wagonjwa wangapi? Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, kila mmoja ashiriki katika vita ya kupambana na uhujumu wa nchi yetu. Vita ya kiuchumi ni ngumu kwa sababu kuna watu wananufaika.
Na imani kama alivyosema mkurugenzi wa upelelezi, mumejua kilichotokea kule mahakamani baada ya tukio kuwa limetangazwa na baada ya kuwa limetolewa taarifa, na sana sana baada ya raia wema kuwa ametoa taarifa kwa vyombo chunguzi ambao uliwezesha hizo taarifa kufanikisha hao watu kukamatwa. Kama alivyosema mkurugenzi wa upelelezi, ni kweli hao watu wamekamatwa, na tutaendelea kuomba ushirikiano kutoka kwenu mkiwa ni Watanzania, hata kama si Mtanzania, ili mradi unakaa Tanzania. Tutahitaji kuendelea kupata taarifa kutoka kwenu ili kuwafichua wale wote ambao wanafanya uhalifu ndani ya nchi yetu, kwa sababu hiki kinachofanyika hakikubaliki hata kidogo. Haya madini au maliasili tulizonazo ni kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania wote. Sasa haiwezekani mtu mmoja au kikundi cha wahalifu au genge la wahalifu wakae pamoja wafanye hizo mali ziwe zao. Haiwezekani. Katiba Ibara ya 9 Romani 1 ni ile ndogo inataka tuendelee kulinda mali asili za nchi ili zitumike kwa manufaa ya Watanzania wote. Sasa sidhani miongoni mwenu kuna ambaye atapenda kuona mmoja ananufaika alafu wengine wanateseka. Sidhani. Na kwa sababu tumeapa kuitetea, kuilinda katiba na sheria zake, kwa yeyote anayefanya asitegemee kwamba sisi tutamwacha. Sasa hao waliofanya na wale watakaobainika wasitegemee, hatutajali ukubwa, cheo na sehemu anakofanya kazi. Hata kama uko serikalini, ukifanya hivyo sisi tutachukua taarifa, hatua. Uchukue madini ya bilioni 27 alafu ujinufaishe wewe, Watanzania wanakosa dawa. Sasa kuna vitu vingine, waandishi wa habari, wakati mwingine mnakuwa wazuri sana, lakini wakati mwingine tunapotoka kidogo. Tusiende sehemu ambako haitakiwi. Tuwe na minimum. Kuna mambo ambayo lazima tuwataarifu Watanzania wenzetu, lakini kuna vingine ambavyo haviwezi kutamkwa. Nyie mnalala ndani ya nyumba, si ndio manake? Yanayofanyika ndani ya nyumba mnatangaza huko nje. Kama yapo yanayotangazwa na yapo ambayo yatangazwi, lazima ujue Tanzania ni nchi, ni nyumba yako unakoishi. Kuna baadhi ya mambo yanayohusu nchi yako ya Tanzania hautaki kuyatangaza hovyo mpaka utakapopata kibali, kwa kulinda maslahi ya nchi yako. Kwa sababu kuna mengine utayatangaza alafu unaingia matatizo, mnaingiza nchi kwenye shida bure tu, au unavuruga yale mambo mazuri ambayo tunataka tuyaone.
Askari hao 8 wanaunganishwa na wafanyabiashara 4 ambao wanahusika katika tukio hilo. Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanaendelea na uchunguzi wa kina ili waweze kuwakamata watuhumiwa wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika sakata hili. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.